Ukiuheshimu huu mlima utakuheshimu. Ukijifanya wewe ni mwamba, unarudi baada ya masaa machache tu.
Ni safari ya kuelekea kilele cha Mlima Kilimanjaro kwa maana ya UHURU peak, na hapa ni katikati sasa ya kituo cha Horombo na kuelekea kituo cha tatu almaarufu Kibo.
Kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kupanda mlima. Nashukuru serikali yetu, serikali ya Mama Samia, nashukuru taasisi yangu, na pia naendelea kuwashauri taasisi zingine, angalau mwakani taasisi ziendelee kuongezeka kuleta wawakilishi kuja kuendelea kupanda mlima.
Tunalianza jangwa la Sedo kama unavyolitizama, lakini kwa juu pale ndio utaona sasa ndio Mlima Kilimanjaro, kilele cha UHURU peak.
Kwa kweli nafurahi nimeweza kufika sehemu hii, namshukuru sana Mungu. Naishukuru kampuni yangu ya Bumaco kwa kuniwezesha kufika hapa, lakini nashukuru pia kwa timu nzima ya maguide ambao wanatupeleka, wanatuguide namna ya kupanda. Kwa kweli tunawashukuru, lakini tunamshukuru Mungu zaidi na zaidi kwa kutupa nguvu na kwa kutupa ulinzi.
Jua, jua, jua ni choma choma. Jua, jua, jua. Moja kwa moja ni kutoka katika kilele hiki cha Kibo, mita 4720 kutoka usawa wa bahari, na hizi ni shamra shamra za maadhimisho ya siku ya uhuru wa Tanzania Desemba 9, 2022. Pamoja nami nipo na kiongozi wa jopo la timu inayoelekea UHURU peak katika maadhimisho haya. Zaidi ya watu 200 wanatarajia kuadhimisha siku hii katika kilele cha UHURU peak.
Hao watu wote 250, 200, 210, dhamira yao ni kufika kileleni, ni kupeleka hii bendera. Tunataka kuipeperusha hii, tuionyeshe dunia kama hii ndio Tanzania, hapa ndio kilele cha Afrika. Dhamira yetu hiyo, Mungu anatubeba na tunafika kileleni asubuhi ya leo.
Ya, mimi mwenyewe inanipa faraja mimi kama binadamu kupanda mlima Kilimanjaro. Watu wengi wanapanda kwa malengo, na moja kati ya malengo ni kujikumbusha kwamba pale unapoweka malengo, moja, ukianza kitu lazima ukimalize; mbili, hamna kitu chochote ambacho kinaweza kikakusimamisha isipokuwa wewe mwenyewe.
Saa 5:30 hapa tunaanza kuondoka. Kwa nini usiku chombo?
Tunapanda usiku ni masuala ya kitaalamu yanayohusu mambo ya pressure. Wakati wa usiku pressure inakuwa low, wakati wa mchana pressure inakuwa high. Kwa hiyo tuna prefer kupanda wakati wa usiku kwa sababu pressure inakuwa low, na wakati wa mchana pressure ikiwa high yanaleta magonjwa nyemelezi, wageni wanatokwa na damu kwenye pua. Kwa hiyo sababu ya msingi ndio hiyo.
Profesa, mambo vipi?
Safi kabisa.
Saa 5:30 naona uko up.
Niko vizuri, mampako, mavibe kama kawaida.
Kwa dakika moja tu, tuma message kwa Watanzania ambao wako chini huko kutoka kwa sisi hapa ambao tupo juu kabisa hapa.
Ya, kwanza tukumbuke kwamba leo ni siku ya uhuru na ni siku ya muhimu sana sisi kama Tanzania, lakini huwa tunaitumia siku ya leo kukumbuka na kunuia na kupledge loyalty, kwa maana ya kutoa uaminifu na uadilifu kwa nchi yako. Kwa hiyo sisi leo ni siku ya kila Mtanzania kujitathmini yeye mwenyewe, yeye anaitendea nini nchi yake.
Ni safari ya kuelekea UHURU peak, mdogo mdogo, pole pole, na hili ni group la watu zaidi ya 150 ukielekea kilele cha UHURU peak, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya siku ya uhuru wa Tanzania Desemba 9, 2022. Moja kwa moja ni kutoka katika kilele hiki cha Mlima Kilimanjaro kwa maana ya UHURU peak, mita 5895 kutoka usawa wa bahari. Hii ni sehemu ya maadhimisho ya uhuru wa Tanzania 9 Desemba 2022.
Mwaka 1961 bendera na mwenge wa uhuru ulipandishwa hapa. Leo hii tumetimiza miaka 61 ya uhuru wa Tanzania bara. Kuja kwetu juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro leo UHURU peak ni uthibitisho kwamba tunajali na tuko kwa ajili ya uzalendo wetu wa Tanzania.
Lengo letu ni kutunza, lakini iliyo na faida kwa Watanzania wengi pale ambapo watakuwa. Kwa hiyo jukumu langu mimi hapa ni kuhamasisha watalii pamoja na kuonesha jinsi ambavyo serikali tumejipanga, lakini kuhamasisha watu kufika, mimi mwenyewe kuonesha kwa vitendo kwamba panafikika, ni pazuri, unaenjoy, ili watu wengine waje waalike marafiki zao, majirani.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.